Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, ni furaha yangu kukukaribisha Jumapili hii kwenye kipindi ambacho huangazia masuala ya elimu nchini Kenya kwa mapana na marefu katika runinga hii ya KTN News. Hii leo basi tunalivalia njuga swala la wanafunzi watokao katika familia zisizojimudu kiuchumi huku wakijimudu vyema masomoni. Ukosefu wa karo ni kizingiti kwa maendeleo ya mwanafunzi mwenye maono na matarajio maishani. Hii leo basi ninao wageni kutoka shirika la Education for All Children EFAC ambao watatufumbua macho na kutoa mwanga kwa wale wanaokata tamaa katika safari ya masomo. Hujambo na karibu, ni mie nahodha wa kipindi Mwalimu Franco Tieno. Basi moja kwa moja katika ndani ya studio niko naye ndugu Benson Masero, mkono wangu wa kulia hapa, ambaye ni meneja wa mipangilio katika shirika hilo la EFAC ama Education for All Children. Karibu sana ndugu Benson.
Asante.
Kando yake ni binti ambaye amenufaika na mpango huu ambaye si mwingine bali ni Hadasa Kainda kutoka shule ya sekondari ya wasichana ya Alliance katika kidato cha tatu. Hujambo dadangu?
Sijambo.
Karibu sana.
Shukrani.
Ehe, habari ya Alliance?
Alliance ni kuzuri.
Ehe. Kwenu ni wapi, kaunti gani?
Kitui.
Kwenu ni Kitui.
Naam.
Asante, tutakuja kwako baadaye. Kando yake pale si mwingine bali ni Willis Oyugi ambaye pia ni alifaidi katika mpango huu wa wanafunzi ama watoto kusaidiwa katika mazingira magumu ya masomo. Willis Oyugi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Willis, habari za KU?
Kuko salama kabisa.
Ndio bwana.
Naam.
Naona umechangamka sana kweli leo, umefurahia kuja hapa studio za KTN News.
Ni furaha yangu kubwa sana kuwepo hapa.
Tuanze na wewe bwana wewe. Ilikuwa kwaje mpaka hawa jamaa wakakusaidia? Ulikuwa umekwama sana bwana.
Pale mwanzoni kulikuwa na tatizo kubwa ya karo. Hapo nilipomaliza darasa la 8, kulikuwa na tatizo hapo kupata karo ili niweze kuenda kwa shule niliyotamani kuenda. So hapo ndipo nilipata fursa ya kupata moja ya fomu ya EFAC, nikajaza, alafu hapo ndipo nilipopata chance ya kujiunga na hawa.
Kwa hivyo unafanya kozi gani sasa hivi kule katika chuo kikuu cha Kenyatta?
Nafanya Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery.
Wow.
Naam.
You're gonna be somebody very important in this country. Kwa hivyo usingepata huo msaada basi hiyo kazi ambayo ungepata basi ingekupita hivyo hivyo.
Ya, kuna uwezekano mkubwa sana sababu nisingeenda kwa shule nililoenda, pengine let me say pengine singeweza kufikisha my abilities. Yeah. So it's been a very great opportunity that has thrusted me into becoming who I am today.
Hadasa Kainda, narudi nakuja kwako. Tupatie picha halisi, ulipatikana katika mazingira gani? Karo ilikosekana? Tupe historia yako jinsi ulivyojikuta kwamba sasa unasaidiwa na EFAC.
Nakumbuka ilikuwa nikiwa darasa la 8. Sikuwa najua.
Darasa gani, shule gani?
Nilikuwa nasomea shule ya msingi ya Machakos. Naam, pale nilikuwa na mwalimu wangu wa CRE. Alipogundua kuwa familia yangu haiwezi kunipeleka shuleni, alitupa fomu. Zilikuwa mbili peke yake katika shule yetu. Mimi na rafiki yangu tukajisajili, na pale ambapo mimi ndio nikaangukia nafasi hii. Naam.
Hujanipa picha halisi kwamba huo ufukara ulifikia kiwango gani? Ni vipi ulikuwa huwezi kumudu karo ya kwenda katika shule ya sekondari?
Nakumbuka pale mwanzo wa darasa la 8 ilifika mahali ambapo hata chakula hatukuwa tunaweza kununua.
Ndio.
Mama yangu kwa kweli alilia kila siku, na nikimtazama nikienda shuleni kila siku nilikuwa nafikiria vile ambavyo hali ilivyo nyumbani, na sikuweza kujitoa katika hali hiyo.
Ndio.
Sikuweza kujua nitasoma vipi, na hata nikisoma nikitia bidii nitaendaje shule ambayo nilikuwa nataka ambayo ni Alliance.
Ndio.
Lakini kila mara mwalimu wangu wa darasa na hata walimu wengine na pia wanafunzi wenzangu walinipa moyo. Na hata nakumbuka siku moja mwalimu wangu wa Kiswahili, wa Kiingereza na mwalimu wangu wa Kiswahili na wa Kiingereza, naam, walijitolea wakatununulia chakula, wakanipeleka nyumbani usiku.
Ndio.
Mamangu alishangaa, lakini tunamshukuru Mungu. Naam.
Alhamdulillah. Asante. Nikija kwako ndugu Benson Masero, wewe sasa ndio uko katikati ya swala hili zima. Shirika lenu, tueleze kwamba je, hao wanafunzi ni wangapi kwa sasa hivi na mipango hii mnaifanya kwa manufaa yao kivipi?
Ya, asante Frank. Kwa kweli sisi tunajaribu kusaidia jamii ili watoto wapate elimu Na lengo letu ni kuwaelimisha ili tuwainue ndio wapate angalau kujenga taifa. Kwa vile unavyofahamu, elimu ni nguzo muhimu ya nchi yetu.
Ndio.
Kwa sasa shirika letu ilianzishwa mwaka wa 2008 na wafadhili kutoka Marekani ambao walikuwa wametembelea nchi yetu, wakapata kuna watoto wanarandaranda huko mtaani, wakaungana na aliyekuwa Vice Chancellor wa Nazarene, Profesa Lea Marangu, ndio mradi ukaanzishwa ili kusaidia watoto. Kwanza walianza na wawili, bali tumekuwa tukiendelea kuwa na idadi zikiongezeka.
Ndio.
Kwa sasa tuko na zaidi ya wanafunzi 840 ambao wamepitia katika huu mradi. Kunao katika shule za upili karibu 375, katika vyuo vikuu zaidi ya 200, na pia wengine ambao washahitimu, kuna hao wanafanya kazi nao ndio kielelezo ili kuimarisha na kuonyesha wengine kuwa ukiwa na ukijikaza, ukijiamini na upate kupata information, usaidizi upo.
Ndio. Kwa hivyo Benson, naomba nipate hii picha halisi ama taswira kamili kwamba mnamchukua mwanafunzi katika kiwango kipi na mpeleka wapi? Tupe hiyo safari jinsi ambavyo mnaifanya.
Mwanzo kabisa watoto wanaposajiliwa kuingia katika darasa la 8, wakisharejistiwa huwa tunapeana application forms ambazo huwa tunashirikiana na jamii mbalimbali Kenya mzima. Kunazo shule za msingi ambao ni partners wetu, kunazo mashirika zingine huko mashinani, so huwa wanapata form kupitia hawa na wanapata kujisajili, alafu tunapitia kwa hizo forms, tunaangalia kama leadership, mtoto mwenye ako na vision.
Achana na hilo, kuna swala hili ambalo nataka unipatie picha halisi, hata mtazamaji pale nje angependa kusikia. Ni wanafunzi ambao anatoka wapi, alafu mnampeleka wapi, na anatoka hapo anaenda wapi? Nataka hiyo picha moja kwa moja, be straight to the point.
Yeah. Ndio, so akishasajiliwa tunaangalia, tunachukua wale ambao wamehitimu wa mwisho kama 100 wanaingia katika shule za upili.
Ndio.
Tunafanya kazi na shule za upili.
Kwa nataka uanzie hapa, shule ya pili.
Wakiwa katika shule ya upili, sisi hatulipi tu karo, tunapatia pia mentorship wa community service, tuna encourage, tunawapitishia through career development vile wanaweza jisatiti ili kuchagua subjects ambazo zinaendana na majukumu yao or what their vision.
Very good.
Baada ya hiyo hatukomi hapo. Wakishamaliza KCSE watakuja tena tunawaingiza katika shule ya upili.
Bas, nilikuwa nataka nisikie hilo manake ninafahamishwa kwamba nyinyi mnamshika mkono mwanafunzi, hammwachii katikati ya barabara.
So hatumwachi,
Mnamvusha mpaka ng'ambo ile nyingine mpaka endelee.
tunawavusha mpaka tunafika mahali wakisha graduate nao hapo kutoka vyuo vikuu, tuna pia tembea nao, tunaongea na wafadhili na watu ambao wanaweza tusaidia ili kuwapatia like practical skills through internships na attachment.
Ndio. Yes.
Hata ikiwezekana tunasaidia kupata at least kazi.
At least ajira, si ndio?
Yes.
Nafikiri hilo ni swala zuri ambalo kwa kweli ni ujumbe mzuri kwa Mkenya pale nje, na ningependa basi Mkenya mwenzangu ambaye unasikiliza na kufuatilia kipindi hiki kupitia runinga ya KTN News, basi ushiriki nasi kupitia Twitter handle zetu @FrankOtieno2, @KTN News Kenya, alafu @EFAC_news. Tuzungumze nanyi. Kwa mfano namuona hapa kwamba Jabez Ojwang anasema kwamba EFAC financed my study from Mfangano Island, an area with high level of illiteracy. I studied at Kanga School. Napafahamu Kanga, pale Rongo pale.
Yeah.
Scored an A- and currently studying Bachelor of Degree in Law at JKUAT University. I'm still part of the EFAC family and I am grateful for the support. Wow.
Yeah. Jabez, kijana mzuri, kijana aliyekolea. Yeah.
Narudi kwako ndugu yangu. Huyu bwana ameongea kwamba alisaidiwa. Wewe ulisaidiwa vipi bwana? Hapo hiyo picha yako haijakuja vizuri. Ulitolewa wapi bwana?
So I went to Kogor Primary School.
All the way from
Ongea kwa uchangamka bwana, ushasaidiwa bwana, kuna msaada mzuri bwana. Unajua ukikunja uso hivyo unaona you are so sad. Kumbe hata ufurahii huo msaada ndugu yangu.
So I went to Kowuor Primary School, after which iko within Karachuonyo constituency, yeah, Homa Bay County.
Ehe. Kowuor iko wapi ndugu yangu? Yes, Homa Bay County. Yes.
So in that school, there wasn't much to do because we didn't even have a library.
Kiswahili wanasemaje? Unaendelea kwa Kiswahili kidogo.
Oh.
Kipindi cha Kiswahili.
Sasa hatukuwa na vifaa shuleni kama maktaba ama nini, lakini tulikuwa na uwezo wa kusoma na tulifanya bidii na nikaweza kujiunga na shule ya upili ya St.
Maktaba.
Mary's kule upande wa Nyeri.
Yala. Onyeri.
Yes.
Ah.
So baada ya hapo 4 years later nikaweza kupita vizuri.
Hiyo karo ulikuwa unalipiwa na EFAC.
Yeah.
Naam.
Walichukua kila kitu kuanzia karo.
Aha.
Yeah, sasa kazi yangu ilikubwa kabisa ilikuwa kuenda shule na kusoma. Yeah. Sasa baada ya hapo when KCSE came, we did exams and nikafanya vizuri, nikajiunga na chuo kikuu cha Kenyatta kufanya udaktari.
Ah. Kenyatta.
Naam.
Ah, daktari. Huyu anaitwa Daktari Willis Oyugi. Willis Oyugi, daktari, sasa hivi uko mwaka wangapi?
Namaliza mwaka yangu ya tatu.
Mwaka wa tatu.
Naam.
Hongera sana ndugu yangu. Kwa hivyo tunataka kila la heri sana, uendelee na bidii hiyo ambayo uko nayo. Naona umetulia kama daktari kweli. Daktari huwa haongei sana. Daktari si kama watangazaji kama sisi ambao tunazungumza sana. Kwa hivyo nikija kwako binti mdogo, binti hapa Hadasa Kainda. Hadasa, kwa sasa uko kidato cha tatu.
Naam.
Ungependa kumhakikishia vipi mfadhili wako kwamba utafika wapi na lengo lako ni lipi katika maisha ya masomo?
Cha kwanza kabisa, nina azma ya kuwa mhandisi.
Oh, engineer.
Naam.
Ndio.
Mhandisi sasa nitahitaji aerospace engineering.
Aero.
Naam, nataka kufanya kazi kule NASA, that is National Aeronautics and Space Authority, kwa kule Marekani.
Ndio. Amen. Amen.
Na mfadhili wangu pale alipo anatambua vizuri kuwa ninafanya kazi kwa bidii, na mimi mwenyewe namhakikishia kwamba kile ambacho amenipa haitakuwa in vain. Na wengine kama mimi ambao hawajapata nafasi hii
Ndio.
wasife moyo.
Wasife moyo.
Naam. Kila mtu ana uwezo, kila mtu ana nafasi ya kujiinua, na nasema tu shukrani kwa IFAC.
Nafikiri nimefarijika sana kusikia hayo maoni yenu wanafunzi ambao mmefaidika na mpango huu. Bwana Ben Masero, nikirudi kwako hapa, hawa ni wanafunzi ambao huenda ikawa Wakenya pale nje hawako wanafahamu kwamba kuna mpango kama huu. Na ningependa basi utoe mwangaza vizuri kwa wale ambao wangependa, sababu tunafahamu kwamba kuna wanafunzi ambao wana uwezo darasani, they even score straight A's, but kule nyumbani hakuna chochote.
Yeah, letu ingawa kuna upungufu wa resources, tunajaribu ili tuweze kile kidogo ambacho tuko nacho kusaidia jamii. Najua kuna watu wengi huko nje ambao hawana uwezo, na pia kuna mashirika mengine huwa tunafanya kazi nao pia, tunajisatiti kufanya kazi pamoja. Of course pia serikali nayo tunashirikiana nao ili tujaribu kuleta, say, the cost of education kwa ile kuwa affordable, ndio ule mzazi mwenye at least kila mtoto apate equal opportunity. Tutaendelea kufanya hii kazi for as long as tuko na ile uwezo, na tunapenda kuomba wengine pia ambao wako interested wanaweza jiunga na sisi ili tuendelee hata kuexpand so that tukuwe na a lot of resources, tukuwe tunaweza fikia jamii. Kuna jamii mingi sana, kuna watoto wengi huko mbali, nchi yetu ni kubwa na karibu takriban watoto milioni 1 wanafanya KCPE.
Yeah, bana. Kwa mfano huyu ulimtoa Homa Bay County, ukamtoa Kitui huku.
Yeah, tunaenda mpaka
Kitui ama Machakos?
Kitui.
Kilifi, yeah, Kitui, Ganze, huko Turkana, Marsabit, Moyale, tuko kila mahali.
Kitui. Naam. Ah. Kwa hivyo wanasema penye nia pana njia. Kwa hivyo
Kuna nia, yeah.
kuna njia ambayo itapatikana katika masuala haya. Kwa hivyo wale ambao baada ya hiki kipindi nafikiri watakuwa wanafurahia. Na tuzungumzie graduation ya hivi majuzi. Ni wangapi wali graduate?
Yeah.
Na wapi walifanya hivyo?
Yeah, bila nilielezea hapo mwanzo, tulianza na wanafunzi wawili, tumekuwa tukiendelea tukiongezeka. Wenye walihitimu walikuwa 32.
Aha.
Tulikuwa na sherehe pale. Mkurugenzi wa FKE ndiye alikuwa mgeni wa heshima for Kenya Employers.
FKE ndio Federation of Kenya Employers.
So hao sasa ndio saa hii tunawaambia Mugo Jacqueline.
Mtaje jina bana. Jina lake ni Jacqueline Mugo? Aha.
Yes. Sasa unajua hao ndio waajiri, tunaambia tunawapea sasa hawa, sisi tumefanya kazi yetu, tutembee pamoja.
Ndio. Hao ndio waajiri sasa. That is very strategic, but I like that.
Yeah. So walikuwa 32 na tuna mashirika mengi tunashirikiana nao wapate at least internship after kuenda through university.
No.
Of course kuna there are lack of opportunities and jobs, but pia kuna some employers wanasema hawapati wale wanafunzi wenye wanajituma, wako na bidii, hata kama nafasi ni kidogo ndio, lakini pia mwanafunzi anafaa nini, ajikakamue, aonyeshe kuwa anaweza pia toa kitu. Tunawahimiza pia waende wasaidie jamii penye walitoka, kama hawa Adasa na Willis wakishahitimu, daktari unajua anafaa aende huko asaidie jamii pia yeye.
Jamii kule.
Adasa akiwa mhandisi anafaa pia akuje ajiunge na sisi pia tuende kuchukua wengine wenye wamebaki huko mashinani.
Hadasa, nikikutazama kwa makini, wewe ni binti ambaye uko makini sana katika masomo na mustakabali wako, na ungependa kuwa mfano mzuri kwa wale wasichana ambao huenda ikawa wanakata tamaa maishani. Una ujumbe ambao ungependa kuwapa wasichana wenzako ambao huenda ikawa wanakata tamaa, wanasema kwamba sasa mimi acha niolewe tu alafu nianze kufyatua watoto sasa?
Kusema ukweli, sio rahisi. Ni kitu kimoja kuwa na ndoto na kitu kingine kukitimiza. Kila ambacho ningesema ni kila mmoja awe tayari kuweka bidii na kujituma katika kazi ile, kwa sababu unatoka nyumbani unafika shule, kila ambacho unaona ni kukaa tu darasani kusikiza mwalimu, kisha ikifika wakati wako mwenyewe wa kusoma unajipata huwezi. Kwa hivyo ni rahisi sana kupoteza muda wako, ni rahisi sana kudhani huwezi fikia malengo yako kwa sababu unaona ushapoteza wakati. Lakini msife moyo, hata mimi nimepitia wakati kama huo na najua nitafika, na kama mimi naweza fika, pia nyinyi mnaweza fika. Naam.
Kabla sijakuja kwako na kuuliza Bwana Benson, huyu mwanafunzi kwa mfano nikienda kwao Kitui nitakuta kwamba kweli kwao kuna umaskini fulani ama ni aliwadanganya tu alafu mkaanza kumlipia karo?
Sisi kama shirika huwa tunataka uwazi, na ni kitu cha muhimu kuwa we are supporting those who really deserve.
Naam. Naam. Okay.
Ndio maana huwa tunafanya hizi process zote, una apply, tunaangalia, tuone vile umesema kuna maswali tutakuuliza pale, kuna interviews, tutakuja tuongee na mzazi, tumuulize maswali kadhaa, atuambie hivi ndio kuko.
Ndio.
Kuna references pia tunaweza corroborate kuangalia, tunaweza ongea pia na shule ya msingi. Kuna mikakati tunatumia, ndiposa wanafunzi ambao wanaingia kwa huu mradi ni wale enyewe kama hatungeingilia huenda wangekosa kuendelea na masomo.
Wangekosa.
Ndio.
Kwa hivyo kwa mfano nani nyumbani kwenu kule unasema ni kwa Karachuonyo.
Yes.
Hali ilikuwa namna gani? Baba yupo, mama yupo, ama kiuchumi mko vipi kule?
Nilipoteza mama nikiwa class 6.
Pole sana.
Sasa tulibakia na baba pale. Baba alikuwa anajikaza, but unapata kwamba majukumu yalikuwa mengi sana, sababu mimi ni last born kwa familia ya watu watano.
Ndio. Okay. No.
So unapata ile kidogo kinachopatikana inagawanyishwa sana. Sasa hamwezi mkapata zile vitu kubwa kubwa mngetamani. Yeah.
Wah. Haya, kwa njia ya Twitter hapa namuona somebody called Bint Huwalid. Anasema, being one of the beneficiaries, I am very proud to be part of the team. An organization where young people discover who they are and get to put their dreams into reality. Action. Thank you, EFAC. For how long have you been around? Mmekuwepo kwa muda gani?
Kuanzia mwaka 2008 ni miaka, sio ni takribani miaka 14
Kama 15, 14, 14 hapo.
hapo na tano. Yeah.
14 hapo. Acha tuendelee kuchambua hapa, tuangalie ni nani wanaongea hapa.
Kwa njia ya Twitter. Huyu tulishamsoma Jabez. Diogo anafuatilia kipindi, Atlija anafuatilia kipindi, Atlinet Mtakajai anasema anafuatilia kipindi, Ndirangu Murage anafuatilia kipindi, Lucy Atieno anafuatilia kipindi. I wish wangetuambia kwamba wako wapi na wanafuatilia kipindi kwa sababu wamefaidika kivipi, na wanawake hawa wanakaa ni kama ambao wamefaidika sana kutokana na mipangilio yenu. Kwa hivyo ni swala zuri. Haya, kwa hivyo tukirudi katika swala la uwazi ambapo umesema kwamba mngependa mtu anapiga simu tukiwa studio, labda anatuona anasema kwamba haya, wacha nipige simu studio moja kwa moja. Katika uwazi,
Ndio.
Wakenya wako na mambo ya kutoaminiana sana. Kwa hivyo wanapoona mpango kama huu, huenda ikawa sasa kiongozi fulani mwanasiasa ndiye angependa sasa kuleta watu wake, alafu aenda ajipige kifua kwamba yeye ndiye amewaleta, amewasaidia wanafunzi. Unasemaje hapo?
Sisi hatuko affiliated on any political inclination. We are independent. Tuko shirika ambalo lisilo la kiserikali.
Naam.
Tuko na wafadhili ambao ni independent na nia yao ni kuona kuwa watoto wamepata elimu. So kwa hivyo we are very transparent and tunataka kuwa tunasaidia wale ambao genuinely wanahitaji huu msaada. Ndio.
Kabla hujaendelea, kuna huyu hapa anasema kwamba anaitwa Cecilia Kidiga, anasema kwamba coming from the deep interiors of Naivasha, IFAC saw great potential in me and they made me a part of their family. I am an alumnus of Vanessa Grant Girls School, currently in the University of Nairobi, pursuing bachelor's degree in industrial chemistry. Thank you, IFAC.
Yeah.
Kumbe mna watu wazito wazito sana hivi, kwa hivyo mnawasaidia.
Wakiingia wenyewe wanajisatiti, wanajiwekea uzito. Yeah, na kuna hata kuna wenye walisha graduate, they are doing well and huwa tunaambia kujeni pia muendelee kumentor hao wengine.
Ndio.
Yeah, unajua kuna trainings mingi tunafanya, yeah, za mbinuishi and life skills, vitu mingi hivyo, yeah. So ndio tuwe na mwanafunzi ambaye ako all round, asahau yale hizo challenges zenye alikuwa nazo, afocus. Na tunataka, ukiangalia Ruwaza 2030, tunafaa tukue knowledge economy and the little we can do ili kuchangia, ndio hiyo sisi tunafanya.
Aha.
Yeah.
Namuona hapo anaitwa Mary K anasema kwamba the very best scholarship to brag about. Future is bright with EFAC.
Yeah, huyo ni mkurugenzi wetu mkuu hapa.
Oh, huyu ndio mkurugenzi wenu huyu.
Nikishuku ni yeye, Mary K, Mary Kiguru.
Ndio. Oh, Mary K. Ndio. Kwa hivyo the future is bright and I think this is a good initiative bana.
Yes.
Kwa hivyo mimi nafikiri watu wasikate tamaa, wanafunzi ambao huenda ikawa wanakata tamaa baada ya KCSE. Kuna kitu nilikuwa nasahau. Je, endapo mmenichukua mimi nimemaliza vizuri kidato cha 4 nikaenda nikajiunga na KU alivyo nini pale, alafu pale KU God forbid nimeanguka mtihani vibaya sana nikapata tu pass, just a pass. Do I now become an enemy of EFAC?
Lengo letu ni kusimama na jamii.
Ndio.
Ndio maana kando na kulipa karo huwa tunatembea na wanafunzi moja kwa moja. Utapata IFAC tuko kila mahali, tunawatembelea, tunashirikiana na hizi taasisi ili every term, every semester kuensure kuwa mwanafunzi halegei ama apotei njia. Iwapo kuna kitu ambacho kitafanya mtu asi perform, huwa tunajaribu kuingilia tuone shida ilianzia wapi. Kuna hii tunaita academic advising, ili mtu asikuje akapotea. Na wanafunzi wetu kwa sasa ni watu wenye wako na bidii na hizi mikakati, hatuna hizo failing rates sana at that level. Yeah, so yeah.
Chege K, Chege_KE anasema kwamba following the show from JKUAT, I'm grateful to be part of IFAC.
Inaonekana wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wamefaidi sana katika mpango huu.
Ya, walianza kwa kidato cha kwanza. Sisi tunaanzia form 1.
Form 1.
Huwezi ingia katikati.
Aha.
So unatembea na sisi, hizo ni miaka 8, lakini daktari hapa ataenda kama 6 plus 4, 10.
Ndio.
Unajua medicine and surgery takes longer.
Yes.
But averagely ni 4 years in high school, 4 years in college, and then we work with you kuku transition into the world of work. Of course, through other means, through other career development initiatives, mikakati yenye tunaweka kufanya kazi na waajiri na hivyo. So hawa wote utaona wakiongea ni kama familia, wanaingia hapo, kukaa mahali miaka 8 na kila mwaka wanakuja kwa workshops, tunaongea, tunaleta professionals kadhaa kwa motivate.
Kweli.
Yeah, so wako yeah.
Na je, kwa upande wa TVET mnasaidia pia wanafunzi wa vyuo vya ufundi
Ndio kunao katika vyuo vya ufundi, tuko na wanafunzi kwa hii program at form 4.
ambao wametoka
Unajua kuna mwanafunzi kwa mfano anaweza sema nilikuwa nataka kufanya engineering but nimepata C+.
Yes.
So anaweza opt aende kwa TVET, vyuo vya ufundi, ndio apate kufanya nini, kupursue dream yake.
Ndio.
Hata kuna wenye huenda KMTC, I think is KMTC kama TVET or something, kitu kama hiyo.
Well, yeah, kwa sababu Lakini siku hizi wako juu sana hao.
Na pia tunashirikiana.
KMTC siku hizi their higher national diploma is equivalent to a degree.
Yeah. So tunashirikiana pia na taasisi na vyuo kama Dedan Kimathi wako na hiyo kitengo cha TVET.
Okay.
So tunapea wanafunzi nafasi ili mtu afanye kitu ambacho anaona kitamfaa. Yeah.
Daktari Willis, tuelezee kwamba ulipokuwa pale katika shule gani ile ya sekondari ya St. Mary's kule Nyeri, walikuwa wanakutembelea labda ama ulikuwa, how comfortable were you to ensure kwamba hauhangaiki na maisha, uko very comfortable and very focused in class?
St. Mary's. Naam.
Was there pocket money or whatever?
Okay, pale St. Mary's maisha ilikuwa na changamoto kidogo, but ni mtu kujikaza. Sasa kuanzia pocket money walikuwa wanatupatia. Sasa hiyo pocket money ilikuwa ina cater for something like transport back home because going there was costly. Yeah, so that one would cater for that. Alafu tena walikuwa wanatutembelea kama ofisi.
Okay.
Walikuwa na siku zao za kukuja kutusalimia, pia tuwaelezee changamoto ni yepi, tukiendelea hivyo. Alafu kifamilia pia nilikuwa na mandugu wenye kama wangekuwa karibu walikuwa wanatembea siku zingine hivyo hivyo.
Okay. Haya, sawa. Nikija kwako binti mdogo hapa, Hadasa Kainda pale Alliance Girls, shule inafahamu kwamba unafadhiliwa na hawa ama wewe mwenyewe ndio unajua?
Shule inafahamu na pia tuna mwalimu ambaye anatushughulikia, mimi na wenzangu, siko peke yangu katika shule yetu.
Oh, mko kadhaa pale.
Naam.
Ndio.
Sisi ni kama familia katika shule. Kuna siku ambayo tunakutana, tunacheka, tunaongea, tunajuana, tunasaidiana katika yale mambo yanatusumbua kama wanafunzi.
Okay.
Na pia mwalimu, mwalimu wetu anaitwa Biokombo, ni mwalimu wa Kiswahili na ni mwalimu wa Kiswahili Okombo Elizabeth.
Mwalimu? Jina lake nani? Mwalimu Kombo. Aha.
Naam, na anatupa motisha kila wakati, na wakati mwingine ananiita mimi, ananituma ujumbe kwa wenzangu na tunafahamiana vile.
Oh. Kuna wakati mnaketi mnafanya maombi, mshukuru Mungu kwa hii safari ambayo mko nayo. Ama hamtambui mambo ya Mungu nyie?
Si vile, ni vile kati yetu kuna dini tofauti tofauti. Kwa hivyo si rahisi utupate tunafanya maombi, lakini pale
Ndio. Yeah. Lakini nakupa changamoto kwamba ukirudi jaribuni kutambua Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye amewatoa mbali hadi mlipofika. Doesn't matter which religion you come from. Ukiwa pale mnazungumzia masuala ya Mungu kidogo, mnamshukuru kwa jinsi ambavyo amewatembeza hadi kufika hapo. Sawa sawa.
Naam.
Huo ndio ama namna gani ndugu yangu?
Ndio, ni muhimu.
Muhimu sana.
Ndio.
Yeah. Haya, sijui kama tunaenda kwenye mapumziko. Basi nafahamishwa na Bwana Kennedy Matheka kwamba ni muda wa kwenda mapumziko, lakini hii leo basi tuna mada ambayo kwa kweli inachangamsha na inasisimua na vile vile kuwapa motisha wale wanafunzi ambao huenda ikawa Walikuwa wanakata tamaa kwamba huenda wakakosa nafasi katika elimu ya sekondari na vyuoni kwa sababu ya kukosa karo ya shule. Nina wageni ambao ndani ya studio, Benson Masero kutoka shirika la EFAC, Hadasa Kainda kutoka shule ya wasichana ya Alliance na vile vile Willis Oyugi kutoka chuo kikuu cha Kenyatta, wote wakiwa hapa wakituelezea yale ambao wamepitia katika ufanisi wa mpango huu. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali. Hii ni KTN News na kipindi ni Dau la Elimu.